Tatu dakika 25 zimekasolo, ikiwa tarehe 24 Machi 2018 ni siku ya Jumamosi. Sato ni headquarter ya vijana na VOT kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi mpaka pale saa 3 za asubuhi. Kutokana na matatizo kidogo yalikuwa nje ya uwezo wetu, kidogo tumechelewa kuanza, lakini tuko na wageni wetu hapa ndani. Tunaye Rashid Lukungu yuko hapa. Mambo vipi mzazi?
Niko vizuri, sijui upande wako.
Eh, mimi niko vizuri, ambaye pia ni mwongozaji yuko hapa ndani, Karim Kitwana, karibu sana mjengoni.
Asante sana.
Lakini pia tunaye mkurugenzi Fresh, lakini safi, karibu sana.
Fresh, mambo anasemaje? Ese, asante.
Tunazungumzia kiwanda cha filamu hapa nyumbani Tabora. Umesikia awali kabisa hapo, pengine kuna ukakasi kutokana na ubora wa kazi ambazo zinapatikana, lakini pia swala la maudhui. Kwa nini sebule nyingi hazina kazi kutoka Tabora? Mtazamo wako?
Ujue mwanzo tulipoteza soko la Bongo Movie lilipotea kutokana na watu kufanya story hizi, story ambazo zilikuwa zinafanana.
Mm, mm,
Kwamba nikiangalia sini ya kwanza na ya pili najua kwamba filamu hii itaishia vipi.
mm,
Kwa hiyo tulikuta kwamba tunashindwa mashabiki tunashindwa kuwagusa pale ambako wanapataka. Lakini wakati huo ukitazama Tanzania kuna maisha mengi ambayo yanaendelea. Kuna maisha ambayo watu wanaishi kila siku, watu wanapitia katika changamoto nyingi za maisha ambacho kama msanii unatakiwa ukiexpress kile kupitia kazi ambayo unaifanya. Lakini tulishindwa kupitia kutumia nafasi hizi kuexpress feeling nyingi za Watanzania wengi. Ndio maana Watanzania wakafa moyo na sisi.
mm,
Lakini tukasema hapana, kuna watu ambao maisha yao yanaendeshwa kwa sanaa, kuna watu ambao wamezaliwa kuja kuwa wasanii.
mm,
Tuko lazima tufanye kitu kuhakikisha kwamba watu wenye ndoto hizi za kutumikia sanaa na sanaa iwape mafanikio, wanafanya kile kitu ambacho ndoto zao zinawatuma kufanya.
mm,
Tukasema utafanya mapinduzi ya filamu mkoani Tabora. Tukasema kwamba tutaandaa story za tofauti, story ambayo unaweza kuzana tisini ya kwanza mpaka ya 40, sijui story inaishia wapi. Lakini wakati unaenda unapata concept mpaka mwisho wa story unaona kabisa kwamba kweli nilichokuwa nataka nikipata nimekipata.
mm,
Lakini filamu nyingi ambazo ziko awali unajua kwamba hii inaanzia hapa inaenda inaishia hapa. Inaanzia hapa inaenda inaishia hapa. Kwa sababu ilikuwa story iko wazi kabisa yani kwamba kaanza maskini atakuja kufa tajiri. Amekataliwa na mwanamke atakuja kumpata baadaye akipata utajiri. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo kwamba watu wakapoteza ile flavor ya kazi za nyumbani.
Filamu zetu za Bongo unapoangalia kabisa unajua hapa huyu dada atamsogelea huyu, huyu kaka atamsogelea huyu, watafanya hivi na mwisho wa story unakuwa ni hivi. Ni kwa sababu mmeshindwa kufikiria nje ya boksi ama ni nini?
Unapokuja kuzungumzia kiwanda cha filamu, unakuja kuzungumzia kuna watendaji. Kuna kwenye filamu kuna kitu tunakiita raw materials.
mm,
Raw materials katika kiwanda cha filamu tunazungumzia hapa msanii, tunamzungumzia mtu wa story, tunamzungumzia mtu wa script writer, tunapo tunamzungumzia hapa.
mm, mm,
Kumbe ili kiwanda kiperform vizuri lazima hizi raw materials ziwepo.
mm,
Lakini zisiwe zile local ambazo tumeshazoea kuzisikia au kuziona kwa watu. Na maana kama nitakopo na mtu wa story na hakika kwamba story yake naitizama vizuri, najua kwamba haifanani wala kurelate na ya mtu yote ambaye kashaifanya. Lakini ni matukio ambayo yanaigusa jamii.
mm,
Unajua siku hizi kila Mtanzania na shabiki wa filamu naye pia ni mwalimu.
mm,
Akiona sini moja anachukua sini ile anaitoa katika uhalisia wa kifilamu, anaenda katika uhalisia wa maisha yake.
mm,
Je, ni kweli kipo? Ni kweli kinaweza kikatokea? Akipata jibu kwamba hakiwezi kutokea, hawezi kupenda na nani Bongo Movie mpaka anakufa. Lakini lazima mtu aone kwamba ni kweli mtu hichi ambacho tunakiona hapa kinaweza kikatokea katika jamii ambayo tuko tunaishi.
mm,
Ni kweli ambacho kinafanyika hapa kwa jamii kipo na kinaweza kikatokea na mtu akapitia njia hizi au misukosuko hii na akafika hapa. Umeshaona?
mm,
Lakini tulikuwa tunaishi maisha ya kimaigizo sana. Kwamba tulikuwa tunaigiza lakini stories zile kwa zina transfer tu waigizaji na tunaigiza mpaka kwenye ukweli tunakuwa tunaigiza kweli kweli.
mm,
Edgar, mimi na maswali kama matatu hivi naomba nipate nafasi kumuuliza Mr. Mrope, na ndio pia CEO wa Amoshido, sawa eh?
mm, mm, mm. Na umempa flag anakuja mapinduzi makubwa, nataka kuyaona siku moja.
Swali langu yes. Swali langu la kwanza ambalo litamuhusu Bwana Mrope, mimi ninavyojua sanaa huakisi maisha halisi ya watu ambao wanaishi tukizungumzia binadamu kwa maana halisi kwamba huelimisha, huburudisha, uonya, uleta, uomboleza, uhamasisha, uliwaza, umleta mtu kihisia za aina mbalimbali katika maisha yake ambayo anakuwa ameyaishi.
Mm,
Sasa swali linakuja, ninyi kama ninyi Amoshido, ndio mmejipangaje sasa katika hivi vipengele ambavyo nakuwa nimeviorodhesha hapo, nimevigusa katika hali sasa ya kuwagusa watu ambao wanapenda Bongo Movie hususan kwa mkoa wetu wa Tabora?
mm,
Mtanzania anataka aone maisha ambayo anaishi yeye kwenye filamu. Nikiwa na maana kuna maisha ya kati ambayo kila Mtanzania ana uwezo wa kuyaishi. Kwa kumbe ili nimguse kwa namna moja ama nyingine lazima niacheze maisha ambayo yeye anayaishi.
mm,
Aone kumbe mimi sio mimi peke yangu ambao napitia ugumu wa maisha yao, huu ambao niko nao.
Au sio mimi peke yangu ambaye napitia changamoto za maisha hizi ambazo zipo. Kumbe kuna wenzangu pia, hata filamu au watu wasanii pia wameamua kunisemea ile kupitia filamu zao. Ila tukiishi maisha ambayo filamu nyingi zilikuwa zikiishi maisha fulani ambayo ni hai mara zote. Mtu yuko huko, lakini mtu anaona kwamba hasa mimi ambaye nakula mara moja kwa siku sijazungumziwa kwenye filamu.
Mm.
Watanzania pengine 75% ndio wanaishi maisha ya kati. Pengine 10% au 10 na ngapi ambao wanaweza kuishi maisha yale hai ambayo tunayaona watu wakiwa wanayaigiza. Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba nikifanya filamu ambayo ina maisha ya juu ni vigumu kumpata Mtanzania ambao Tanzania ambao wako 75% pengine au 80 ambao wanaishi maisha yale ya kati na maisha constant.
Mm. Mm.
Umeshaona? Kwa hiyo napoteza mashabiki wengi kwa upeo au upendeleo wa watu wachache.
Mm.
Lakini tukumbuke kwamba Tanzania waliokuwa wengi wanaishi maisha fulani ya kati. Lazima tuzungumzie maisha yao kwenye stories zetu na kwenye kila utunzi ambao tutakuwa tunaufanya. Tuzungumzie maisha ya Mtanzania yule ambao mimi na wewe pia tunaishi maisha yao. Yes.
Mm.
Ila kuna kitu kingine ambacho pia huwa kipo. Ukiachana na huo uhalisia unasema, waigizaji pia wenyewe wanakuwa kabisa, unaona huyu anaigiza, yaani ukimwangalia ehe, hana uhalisia wa kile kitu.
Anaigiza afu anaigiza. Mm.
Yaani umempanga kufanya kitu fulani, script namwambia afanye hiki, lakini anatoka nje ya script, hana uhalisia, ameambiwa awe chizi.
Mm.
Unajua kwenye maigizo, uzuri nimefanya hizo kazi, unaambiwa kuna chizi, kuna mwehu, kuna mwenda, hao wote wanatofautiana.
Mm.
Unajua chizi yuko hivi, yaani unaona kabisa huyu, hata mimi ningewekwa pale, mimi ningefanya vizuri zaidi. Kwa nini huwa mnaweka watu kabisa, unajua kiwango chake ni kidogo, hajafikia, hao ndio wanakuja kuharibu pia kazi.
Unajua maigizo ni wigo uhalisia, yani tunaigiza karibia na kweli.
Mm.
Lakini pia hilo ni swala ambalo kizamani walikuwa wanasema hivi, sasa hivi tunafanya. Yani tunaingia katika maisha halisi ya ukweli. Niseme tu kwamba ni kwa nini watu hawa huwa wanakuwa katika sehemu ya kuigiza waingii katika uhalisia ule wa kweli. Ni kwamba katika kuongoza kuna DOP na DOA. Nikizungumza DOP na DOA nazungumzia Director of Photography na Director of Arts.
Mm.
Kuna mtu ambaye ana direct picha tu, yani anaangalia picha hii ikae hivi, ikae hivi, na kuna mtu ambaye anaongoza msanii.
Mm.
Hasa mara nyingi hawa madirector ambao wanaongoza wasanii wanashindwa kujua pitch za wasanii wao. Lakini pia hata msanii anafanya hivyo kutokana na kwamba haya maendeleo tunayozungumzia sasa, viwanda vya filamu.
Mm.
Wanakuwa hawana motisha, hawana changamoto kwamba yani akifanya mwisho wa siku inakuwa hivi.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi niseme tu kwamba wasanii wote wanakuja vizuri, na ukiangalia filamu za mwaka huu ambazo tangu viwanda vimeanza kuja kwa wingi, hauwezi kukuta msanii wa design kama hiyo ambaye anaigiza anafanya kitu ambacho wewe hakikugusi.
Mm.
Wasanii wote wako vizuri na madirectors wameona kwamba changamoto, wanaona faida za sanaa sasa zinakuja, na wote wako vizuri kwa ajili ya kusimamia wasanii ili waweze kufanya kazi nzuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watu kama hao walikuwa wamekosa madirector, na madirector wao waliokuwepo walikuwa wanakosa changamoto kutokana na kitu ambacho kinaweza kikawafaidisha katika sanaa. Lakini kuanzia sasa madirector wapo wazuri na wanafanya kazi nzuri, na niseme tu Eva atengue kauli yake kusema kwamba kazi ambazo hazina kiwango. Sasa hivi kuna kazi na viwango kiasi kwamba mtu ukitazama una enjoy.
Mm.
Tukizungumzia Bongo Movie, Bongo Flava, tunazungumzia vijana mule ndani, watoto, watu wazima, na imekuwa pia ni tasnia ambayo inainua kiukweli maisha ya watu fulani, inatoa katika hatua fulani kwenda katika hatua nyingine fulani ya maisha.
Mm. Kiuchumi pia.
Kiuchumi, yes.
Mm.
Swali linakuja kutokana na industry ya Bongo Movie sasa hivi ilivyo, imelala sana, imeanguka sana, ipo ardhini. Usitaki pia kunikatalia hilo kwa sababu hali halisi tunaifahamu sisi wenyewe kama watazamaji na wafuatiliaji pia wa issue kama hizo. Sasa swali linakuja hivi, ukiwa kama mwigizaji na mtayarishaji wa filamu za Bongo Movie hususan kwa Tabora Manispaa ambayo kwa sasa hivi kama watu design wanaiona kama imepooza, imelala. Umejipangaje sasa kutoa au kutugeuzia kauli kwamba Bongo Movie haijalala, tuamini kwamba Bongo Movie ni wapo na bado watu ambao wanaishi na wanategemea maisha yao huko?
Asante Eva kwa maswali matamu matamu ya changamoto nyingi. Kwanza bahati nzuri mimi wanapenda nizungumze kwa reference. Ni kwa maana nizungumze kwa ushahidi.
Mm.
Ukisema kwamba Bongo Movie imelala unakosea sana. Na haya maswali mara nyingi huwa binafsi nayakataa kwa sababu moja ni kwamba ukitazama tasnia ya mkoani Tabora mwaka 2008 2009 tulikuwa imepita miaka mitatu minne hakuna kazi yoyote ya filamu ambayo imefanyika.
Mm.
Lakini kuanzia mwaka 2010 2010 mpaka kuja kufikia mwaka 2018 huu, at least watu unaona kabisa makundi inaweza kufanya kazi 2 3 4 5. Nikichukulia mfano Safina mpaka leo ana filamu 5. Ina maana kama soko au tasnia ingekuwa imelala, ina maana kwamba ukuta hata mtaji wa kufanya kazi nyingine kwa anakosa. Lakini mpaka leo ana filamu 5 na mpaka sasa wana shoot.
Na maana huwezi kufanya kitu ambacho hakina maslahi ukaendelea ukifanya siku hadi siku. Itakuwa ni namna moja pengine ya kutoa sadaka labda. Lakini huwezi kutoa sadaka kwenye swala la pesa na maisha, ukatoa sadaka kwenye muda, ukatoa sadaka kwenye pesa, ukatoa sadaka kwenye talent ambayo uko nayo kichwani. Haiwezi.
Uje pasua ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaendelea kufanya.
Mpaka 5.
No.
Alafu kabla ya hapo, unajua filamu za Tanzania mimi na tatizo nalo moja. Angalia filamu za nje za wenzetu.
Yes.
Filamu inaweza ikachukuliwa mwaka mzima, miezi 5, miezi 6. Huku mtu anashoot wiki moja, siku 2, tayari mmeziweka sokoni. Ubora unatokea wapi?
Maandalizi ya story na maandalizi ya location yanategemea na story jinsi ilivyo na mahitaji ya story.
Mm.
Na story za wenzetu wote tunaona huwa ni story ambazo, sababu story za wenzetu ambazo zinawapa jina pengine ni filamu za action ambazo zina uharibifu wa vitu vingi sana.
Mm.
Huwezi ukaharibu magari matatu afu ukasema nifanye filamu kwa wiki moja, haiwezi kuwa kweli. Kwa lazima watu utafute pengine ma sponsors, lakini utafute kwamba nafanyaje kwamba nishaharibu magari tayari na nawezaje kucompensate gharama ambayo tayari nishaitumia. Kwa kumbe lazima ichukue muda mrefu sana, lakini pia ujue kwamba nachokitoa kwa muda ambao nitakuja kukirelease ni kwamba na hakika kwamba pesa yangu itarudi. Sababu watu ambao wanafanya filamu nje huko kuchukua mikopo benki kupewa milioni 900 dola bilioni ngapi wanapewa watu. Lakini kwa sababu kule ishachukuliwa kwamba sanaa ni kazi na watu na serikali pia ishaamua kufanya kutoa support yake pale.
Mm.
Lakini huko bado tunaona kama vile ni uhuni fulani ambao wanafanya vijana wetu, lakini iko siku watakuja kuamini. Kwa kumbe sehemu itafika wakati ambapo serikali itasema kwamba nawekeza kwenye filamu, ndiko ambako utaanza kuona kazi nzuri zinafanyika.
Mm.
Mtu anakaa location miaka 3 anafanya kitu kizuri, kwa sababu anajua kwamba nikitoa kazi yangu nina sehemu na uhakika kwenda kuiuza sehemu. Lakini kama leo najua kwamba natoa kazi yangu afu naingia sokoni mwenyewe, nimetoa pesa yangu mfukoni, nimedhiki watoto wangu wasile, nitaingia location wiki 2. Lakini wakati huo tutatafuta kwamba story ambayo itakuwa ina uwezo na uwezo wa kuiaccommodate na uwezo wa kuifanya kwa budget ambayo niko nayo mfukoni.
Mm.
Lakini sio kama story za kufanya kwa miezi mitatu, wiki, miaka hazipo, zipo nyingi mno.
Mm.
Nakumbuka mwaka 2000 na ngapi, 2005 alijua mtu mmoja kutoka Musa Banzi nane akakuja akasema kwamba nina story ambayo inaonyesha kwenye picha kwamba gorofa linakatika, na story ambayo inaonyesha kwamba magari manne yanapata ajali.
Mm.
Kwa Tanzania mimi nashutia wapi? Hiyo ilikuwa mwaka 2005, lakini leo mpaka leo hii ukitaka kuharibu magari matano manne mangapi huwezi kupata.
Mm.
Kwa sababu tunaona kwamba tu kwenye filamu ya Sajuki na Wastara alivunja kioo cha gari cha 300,000, ilikuwa ni shida mno.
Mm. Ikawa shida tu.
Shida sana. Kioo cha 300,000 sasa ndio sembuse kwenye gari.
Mm.
Kwa kumbe Watanzania tunafanya story ambazo tunakuwa tuna uwezo wa ku accommodate.
Mm.
Kwa tutaandika story laini, story ambazo bajeti yake itakuwa ni ndogo ili kuweza kwenda na mchakato na spidi.
Kuzimudu. Mm.
Ujue bado hatujiwekeza kiasi hicho sana.
Mm.
Kwa unajua kwamba miezi miwili mitatu naingia sokoni, lakini story ambayo nime accommodate vizuri, nimeweza kuifanya kwa kiwango ambacho naamini Watanzania wakipokea vizuri.
Mm. Ah. Eva nataka amalize. Eva maliza. Maana muda na wenyewe kama unatukimbiza, afu wiki ijayo tutafanya kwa upana wake zaidi. Mm.
Swali langu la mwisho Bwana Edgar ni kwamba wasanii au watu ambao wanafanya hizi bongo movie kwa sasa hivi tumeona kama wanakimbilia sana kwenye tamthilia, na ndio kama imekuwa ni sababu sana kubwa ya kusema kwamba ukiulizwa kwa nini umekaa kimya huonekani sasa hivi, atasema sasa hivi nafanya tamthilia, kwa hiyo ina take time.
Mm.
Kwa upande sasa wenu wa Amoshido kufanya labda tamthilia, nilikuwa nataka nijue kwa hili likoje?